Kuoshwa moyoni kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu nitakasike katika kisima cha damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika damu yake Yesu. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu
Tuwe wima. Karibu ndugu Joseph, tufungulie ibada kwa maombi.
Uovu wangu usinitenge, uso wangu na Bwana. Uovu wangu usinitenge mimi, uso wangu na Bwana. O Bwana tasema, toka pale sikujui, ewe mtenda mabaya. Bwana Yesu Kristo, Baba, tuna furaha nyingi asubuhi ya leo. Kila mmoja alilala kama vile mfu. Baba, kwa neema yako, kwa rehema zako Yesu, ukatupa tena mwamko wa leo asubuhi, ili Mungu tupate tena kuja hapa kusikia mausia yako. Baba, asubuhi ya leo iwe asubuhi njema kwa wana wako. Wamekuja hapa Mungu, hawafati mwanadamu yeyote. Wamekuja hapa Mungu ili kuandaliwa na wewe Roho Mtakatifu neno, ili siku moja Mungu apate kukuona. Rehemu binti zako, turehemu sote e Bwana kwa makosa na dhambi ambazo tulifanya. Sisi ni wanadamu, hatustahili hata kidogo, Mfalme. Na shukurani kubwa Mungu, tunazidi kusema asante kwa maana ilikupendeza tena kuona mwaka wa 2026. Baba, kuna walio wengi walitamani kufika leo, lakini Mungu hawajapata kibali. E Bwana, sisi ni nini mbele za watu hao? Sisi sio chochote. Sisi ni watu ambao wanaodharauliwa, ambao hawajua hata kufinya kompyuta Bwana, lakini ulipendezwa tu hivyo ili tuwe hai mpaka muda kama huu. Baba, asubuhi ya leo tunakualika Roho Mtakatifu uje unene nasi Bwana. Mwimbishaji twamweka mikononi mwako Baba, twahitaji malaika anayehusika na nyimbo motomoto apate kusimama pale Mungu, tusimuone ndugu. Miliki Baba huduma zote na karama ziwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Baba, nena kama ulivyonena na nabii wako. Bwana Yesu, asante kwa asubuhi, kwa maana itakuwa asubuhi njema. Bariki mkufunzi wetu mahala alipo Bwana. Ni mwanadamu hajiwezi, anahitaji nguvu kutoka kwako Mungu. Kaa la moto lipite midomoni mwake, anene yaliyo mausia yako Bwana, umnongonezee, asilete yaliyo ya kwake, ya kwake inahuwa e Yesu. Basi yote twayahacha mikononi mwako, uje unene nasi Mungu ipasavyo, tukiamini utaanza nasi mwanzo kama vile mwisho, kwa utukufu wa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wagonjwa wapate uponyaji wa kiungu. Amen.
Amen. Shalom wana wa Yesu. Tuko katika kipindi cha nyimbo. Pelo chisale cha mtima wa mai chisale. Pelo chisale cha mtima wa mai chisale. Amen. Pelo Shukrani yetu moja kutoka kwa dada Jobe. Ngoja nisome kama ilivyo. Ni mimi dada Jobe, namshukuru Mungu kumaliza mwaka salama, pia kunisaidia kujifungua salama na kumponya mtoto wangu. Sifa na shukrani zimrudilie yeye Mungu wetu. Asante, Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Tuna mhitaji wa wimbo. Dada Ngoma naye anahitaji kumshukuru Mungu kwa wimbo kwa kumaliza mwaka wetu salama. Karibu dada, mshukuru Mungu kwa wimbo wako. Amen.
Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Na mimi nina shukurani. Shukurani yangu sio ya leo, niliwahi kuandika, haikuwahi kusoma, ikapitaka. Nina muda kabisa naiomba. Nishukuru kwa sababu tangu M23 alivyoingia Uvira, familia yangu yote iko Uvira. Ya waliingia Kasenga, waliua watu wa kutosha, walifungulisha hata mjomba yangu ambaye ni mkubwa nyumba yao, kamwambia toka humu naweka wazalendo, akasema hapana, toka tusope. Wakaingia wakasopa, akasema hao wote ni wajukuu, hata mtoto wangu mmoja hayuko hapo. Wakaingia wakasopa wakatoka, lakini Kasenga waliua watu wa kutosha kabisa. Na Kalimabenge ndo kuna familia yetu kabisa kubwa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwao wote hakuna mwaisha guswa. Mungu apewe sifa. Ndiyo. Tashukuru Mungu kwa wimbo wa Kirundi wa namba 197. 97. Babiana wa Kiingereza. Hii wimbo inaimbwa Mkirundi lakini inakuwa na hata na Mkiingereza wanaimbaka. Mtasingi na mia today, msingi na mia. Msipo mnaikala ikala kimya sema hamjui nyimbo. Hii nyimbo inaimbwa Mkirundi lakini Mkiingereza inaimbwa vizuri. Ya? Kingi mko wapi? Msingi. Wimbo wa 197. Haleluya. Uwishize kubyasezeranijwe n'Umukiza wacu aronka amahoro, kandi aririmba
Shemasi azungushe mfuko wa matoleo. Ambia wateule wavumilie, siku Bwana akija atawalipa. Siku Bwana ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Wetu wa karibu ni wewe Yesu Kristo. Hatujui tuseme nini kwa makuu na maajabu unayozidi kututendea kila itwapo leo. Baba, sisi wanadamu tunakuja tena mbele zako. Tunaweza tukashinda bila kuongea lolote, lakini hatuwezi tukashinda bila kukosea. Tunaweza tukashinda bila kugusa chakula chochote, lakini hatuwezi tukashinda bila kukosea. Hivyo Baba, tumekuja kwako, maana wewe ni Mungu wa huruma. Ukasema ya kwamba njooni nyote msumbukao na mizigo, nawe wewe Yesu Kristo utakwenda kutupumzisha. Hivyo Baba, tazama tumekuja mnamo siku ya leo Yesu, wanyonge na wadhaifu ambao tumerudi nyuma vya kutosha. Baba, tumekuja na mizigo ya dhambi, kwako ndiko kunako pumziko la mioyo yetu. Hivyo Baba, utuhurumie. Samea ndugu na dada aliye hapa Yesu. Sote Baba tunategemea kwako ndiko kunako msamaha wa dhambi zetu. Hivyo Yesu Kristo, mnamo siku ya leo tumekuja hapa ili tuweze tena kugangwa. Kugangwa. Maana tunajua hapa ndo tunachukua chakula au tunachukua silaha ya kwenda kupigana huko. Hivyo Yesu Kristo, wewe Mungu unaye kuweka nguvu ndani ya mwanadamu, tunakualika tena mnamo siku ya leo, ufanye mioyo yetu iwe zabihu mbele zako. Hatukuja hapa ili ndugu aweze kuniona, bali nimekuja hapa kwa kila ambacho kiko niani mwangu. Wewe Mungu zungumze nami, maana wewe ulisema kwamba siku hizi za mwisho utakuja kumpitia mwanadamu. Nisipomuona Mungu ndani ya ndugu, nitakuwa nimempitisha Mungu kiurahisi. Hivyo Yesu Kristo unisaidie. Mara ngapi nakwenda kukupitisha tu kiurahisi? Mimi ni wa kwanza, ndugu ni wa pili. Yesu Kristo, tunaomba huruma zako. Hivyo tazama mikononi mwangu nina kapu la sadaka ambayo wana wako wamekwenda kukujaribu. Baba, uwabariki na kuwapa nguvu tena. Mahali palipotoka sadaka hii Yesu Kristo, uweze Baba kupazidishia tena. Waendapo makazini Baba, uwape nguvu. Na wale ambao wameweka mioyo migumu na wakati wanavyo vya kutoa, Yesu Kristo nawaombea rehema kutoka kwako. Na wewe unayeregeza mioyo uingie ndani ya mioyo yao, maana kutoa ni neno lako. Hivyo nikikosa kutoa na kanyaga neno lako, na unasema tuishi neno lote. Yesu Kristo, ni mengi ambayo naweza nikaongea kwa makuu unaozidi kututendea. Baba, ibada ya leo itawaliwe na wewe. Udhibiti vipindi ambavyo vimesalia. Mkufunzi Baba akipanda hapo, tusimuone yeye, bali tuone wewe Yesu Kristo ukija kukemea nafsi zetu. Mimi niwe wa kwanza, ndugu awe wa pili. Hivyo Yesu Kristo, sote Baba tunajiachilia katika vitanga vya mikono yako. Udhibiti mkutano wote mwanzo kama vile mwisho, katika jina lako Yesu Kristo ulimuumba na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Tuende na wimbo wa kukaribisha neno. Alangesha mwelya andae bamwikolo baulae. Nalangesha mwelya andae bamwikolo baulae. Oh, nalangesha mwelya andae bamwikolo baulae. Yawe nalangesha mwelya andae bamwikolo baulae. Oh, nalangesha mwelya andae bamwikolo batwala. Yawe nalangesha mwelya andae bamwikolo baulae.
Na 26 ambao tumeweza kuingia ndani. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Leo tuna mambo mengi sana. Amen. Basi ili nisije nikasahau. Karibuni ndugu na presentation ya watoto. Nasikia watoto leo umejiandaa vizuri, si ndio? Amen, amen. Nasikia kuna mwalimu aliwafundisha maamri 10. Kwa hiyo karibu mwalimu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiponde muda. Tutaalika wa ndugu zetu na ndugu Branham, dada Mwaliasha, dada Jacqueline na nani na ndugu Jafari,
Rajabu.
Ndugu Rajabu, yes. Watakaribia hapa mbele, wana na presentation ambao wanafanya juu ya amri 10 za Mungu, somo ambalo tulikuwa nalo.
Amen, amen, amen.
Wawahi haraka tusipoteze.